Au una roho ya kiburi na uasi, ndio maana mambo hayakuendei. Warumi 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Heshimu mafuta yaliyopo juu yako. Jambo la 14, uwe na ushirika na watu wa Mungu. Uwe na ushirika mzuri na watu wa Mungu. Uwe na ushirika mzuri na watu wa Mungu. Wakorinto wa pili 6:14. Wakorinto wa pili 6:14. Uwe na ushirika mzuri na watu wa Mungu. Namna kujenga mahusiano mazuri. Maana utasemaje unampenda Mungu wakati unawachukia jirani zako? Unawachukia wapendwa wenzako? Utasemaje wewe kwamba unampenda Mungu? Wewe ni muongo na wala kweli haimo nini jamani? Haimo ndani yako. Hebu muulize mwenzako, wewe unaishije na wenzako? Na watumishi wenzako? Na ugomvi mkubwa sana unaoharibu huduma za wachungaji ni kuhusu washirika. Unaoharibu huduma za wachungaji ni washirika. Kugombania nini? Washirika. Hebu muulize mwenzako, wewe una ugomvi na nani kwa ajili ya washirika? Una bifu na nani kwa ajili ya washirika? Jamani, amina. Mimi nimekaa hapa Morogoro tangu mwaka 83 na nimechunga kanisa hapa tangu mwaka 87. Jamani, haleluya. Nina watoto wengi kwa imani hapa Morogoro. Na hakuna kanisa hapa Morogoro ambalo kwa namna moja au nyingine halijapokea mshirika kutoka Bethel. Hapa manispaa ya Morogoro. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa sababu sisi ni kiwanda, tunazalisha washirika wengi sana kila mwaka. Na wamezagaa mji wote huu wa Morogoro. Lakini mimi nimekuwa na ugomvi na mtu yote. Kuna mtu hapa nimewahi kugombana naye kwa ajili ya mshirika, nyosha mkono juu. Jamani, amina. Na wengine nawajua hapa, mna washirika wa kwangu nawafahamu. Lakini mimi sijawahi kugombana na mtu. Sijawahi kugombana na mtu kwa ajili ya mshirika. Kwa sababu washirika ni watoto. Leo watakuwa huku, kesho watakwenda kule. Leo watakwenda kule, kesho watakwenda kule. Ni kama samaki tu kwenye maji. Jamani, amina. Samaki mara anakwenda anaogelea, anakwenda kule, mara anaogelea anakwenda kule. Sasa wewe utamfukuzia samaki, utakuwa kichaa. Ndio. Jamani, amina. Mimi nahuzunika kama mshirika akirudi duniani, lakini ameenda kwa Msuya, ni haleluya. Maana Biblia inasema heri kutoa kuliko kufanya nini? Na kutoa sio pesa tu, hata washirika. Hebu mgeukie mwenzako, mwambie acha kumnunia mwenzako kwa ajili ya washirika. Wewe unaharibu ushirika wako na Mungu. Mwambie huko ni kufilisika kihuduma. Unahuzunika mshirika amehamia kwenye kanisa la Kipentekoste. Angerudi nyuma kweli ndio ungelia. Jamani, haleluya. Mbariki mwenzako aliyopokea. Halafu huko nje wamejaa wenye dhambi malaki. Jamani, haleluya. Akiondoka mmoja unaleta 70. Akiondoka mmoja unaleta 70. Haya ndio mawazo ya kifalme. Jamani, amina. 15.
Wasamehe wengine, Mathayo 8:14 mpaka 15. Wasamehe wengine makosa yao kama Kristo alivyokusamehe wewe makosa yao.